Kutokamilishwa kwa mradi huu kwa wakati kwenda kinyume na maelekezo ya serikali, ni kwenda kinyume na sheria na taratibu zinazosimamia manunuzi, ni kwenda kinyume na malengo ya serikali ya kuboresha maeneo ya kufanyia kazi. Mradi huu wa jengo hili, ili jengo lilikuwa likamilike hata hiyo tarehe 26 mwezi wa kwanza, bado mmeongezewa. Ule mradi habisa kuchukua taarifa ya kwanza, jengo hili kama sikosei lilikuwa likamilike mwaka 2018, si ndivyo mkurugenzi?
Ndio mkuu.
Lilikuwa likamilike mwaka 2018, lakini limekwenda likasuasua, limesuasua, limesuasua. Fedha inakuja, TBA unapewa fedha ujenge, hujengi. Wakati fedha hakuna, fedha hakuna. Fedha ikiletwa hujengi. Fedha mimi nishafika hapa mpaka nishamweka lock up site manager wa mradi huu, nakumbuka. Nishamweka lock up. Nimeweka lock up nafikiri kwa mwaka 2018. Nilikuja hapa nakuta kazi haziendi, kila siku ukirudi mradi uko vile vile, msingi hauendelei. Sasa mimi nikajua hata kuwaweka lock up itasaidia, lakini kumbe haijasaidia. Sasa jengo hili lilikuwa likamilike, basi mmeongezewa mwezi tarehe 26 mwezi wa kwanza, si ndio mliongezewa? Au ndio sio kukamilisha?
Ilikuwa tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu ndo tuliongeza muda wakamilisha kukamilisha.
Mliongezea muda ikamilike tarehe ngapi?
Tukaongeza muda mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 haijakamilika. Tukaongeza tena mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 haijakamilika.
Kwa hiyo mmeshawapa extension mara ngapi?
Kwa mara mbili.
Mmewapa yani
Kwa phase hii tumewapa mara mbili.
hii phase ya pili mmewapa extension mara mbili.
Mara mbili.
Wameshindwa kukamilika.
Ndio mkuu.
Sasa ninyi TBA tuwabebe na mbeleko gani mbebeke? Manake kama tunabeba na mbeleko ya kitenge hambebeki. Mbeleko ya labda tubebe na mbeleko ya shuka mtabebeka. Kwa sababu ninyi mnatupa mazingira magumu sana sisi kuwachukulia hatua ninyi ambao tunajenga nyumba moja. Kwa sababu sisi kwa tunawaamini nyinyi ni wenzetu, basi mpate hii, mpate kazi hii. Lakini kazi imewashinda. TBA mmekuwa mnatuangusha katika miradi yote ambayo tunawapa ndani ya mkoa. Hata nyumba ya ule mradi wa Nyasa kule, nyumba ya ile ya DC na ofisi ya DC ilibidi tuvutane vutane sana ndio mkafikia pale. Lakini jengo hili tumevutana vutana sana bado limewashinda. Sasa kama nilichukua hatua mpaka kuweka lock up haikusaidia, leo hii nichukue hatua gani? Tuwabebe na mbeleko gani TBA? TBA mnapoomba kazi, mnapopewa kazi, mhakikishe kwamba ile kazi mnaikamilisha kwa wakati. Umepewa kazi, umepewa muda, umeisha. Umeongezewa muda, umeisha. Umeongezewa mara ya pili, umeisha. Leo hii wanataka tuongezee mara ya tatu? No. Leo hatuwaongezei tena muda TBA. Kuanzia sasa TBA msimame ujenzi wa jengo hili na itaendelea kumaliziwa kwa kutumia force account. Lakini kwa sababu na hili, mshauri elekezi wa mradi, kwa sababu tutaendelea kujenga kwa force account, wewe hatutakuhitaji tena hapa. Jambo ambalo tutakuomba wewe sasa, utuandikie taarifa ya kipindi chote cha tangu mradi huu umeanza mpaka hapo ulipofika, ili sasa tuangalie kwanza status ya mradi na kama kuna malipo yoyote ambayo yanahitajika kulipwa, kama ni wewe mshauri elekezi au ni TBA, tujue ile taarifa tuipate kwa kina, kwa sababu sasa mradi huu unakwenda kujengwa kwa force account na utasimamiwa na mhandisi wa halmashauri. Sio kuna TBA hapa. Na mimi maelekezo yangu sasa, TBA kuanzia sasa kwa kweli kuwapa kazi ndani ya mkoa huu itabidi tuwafikirie mara mbili mbili. Haiwezekani. Mmetuangusha miradi mingi mno. TBA mmetuangusha miradi mingi, mmekuwa mkichelewesha miradi bila sababu yoyote. Why? Why? No. Haipendezi. Kwa nini? Kwa nini niombe TBA? Yaani hata msijihangaishe tena kuomba kazi ndani ya mkoa huu. Mimi nawaomba sana. Yaani mkiwa tumetangaza kazi wala msijihangaishe kuomba kazi ndani ya mkoa huu.
Mnashindwa na Suma JKT. Mbona Suma JKT wanajenga miradi yao vizuri kabisa na kwa muda mzuri kabisa? Nyie mmechelewesha mwaka 2017, 18, 19, 20. Jengo moja hamnashindwa kumaliza TBA. Why? No. Na Mheshimiwa Rais kaleta hela, nyie mnashindwa kumaliza. Tunakaa mezani, tunasema tuongeze mkataba, tunaongeza. Tunakaa mezani, tunasema tuongeze mkataba, tunaweza, tunachelewa. Tena mshauri elekezi umechelewa sana kutoa haya mapendekezo yako. Umechelewa sana kwa sababu tumewacheleweshea wananchi huduma. Kuchelewa kwa kukamilika kwa mradi tunawacheleweshea wananchi kupata huduma. Kwa hiyo mimi niombe tu TBA, kaeni pembeni, mradi huu utaendelea kumaliziwa kwa force account. Mheshimiwa DC, simamia hili. Wataalamu wataendelea kutoka halmashauri na ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika sasa uende kwa spidi na kwa kasi zaidi, lakini kwa viwango na ndani ya bajeti. Asanteni kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa ushauri. Magufuli oye!
Oe.
Magufuli oye!
Oe.
Niwaombe mshauri mwelekezi, nikuombe nawe TBA, vaeni uzalendo. Mvae uzalendo. Mali hii yote tunayoiona hapa ni mali ya umma. Mheshimiwa Rais wetu anapambana kila uchwao kuwahudumia wananchi na kuwaletea Watanzania maendeleo. Naomba mvae uzalendo. Tayari vifaa vingine vimekwisha nunuliwa, vingine havijanunuliwa. Tunahitaji kuwepo na usalama wa vifaa hivi vyote, kwa sababu hivi vifaa vimenunuliwa kwa fedha ya wananchi. Lakini kabla hatujaendelea, kwanza niombe ulinzi, usalama wa vifaa hivi. Mkurugenzi, tunahitaji ulinzi na usalama wa vifaa vyote ambavyo vimenunuliwa. Usipotee hata msumari, hata msumari usipotee. Lakini kwa sababu ya kusuasua kwa mradi huu kwa muda mrefu, mimi ninaagiza TAKUKURU waje wafanye uchunguzi katika mradi huu. Wachunguze. Naagiza kuanzia leo TAKUKURU waanze kuchunguza mradi huu. Tuangalie nini kimesababisha mradi huu kusuasua. Je, kuna mtu kwa makusudi aliamua kutufanyia sabotage ili sisi mradi huu uchelewe? Na nawaomba TAKUKURU watakapokuwa wakimgundua mtu huyo wamchukulie hatua haraka. Inawezekana kuna mtu alikuwa mnatufanyia labda hiana tu au mnatufanyia nini inaitwa hii sabotage, Kiswahili chake ni nini? Hujuma. Inawezekana mradi huu kuchelewa kumalizika kuna hujuma ndani yake. Kwa hiyo acha mimi kazi yenu wakabidhi TAKUKURU watuchunguzie kama kuna hujuma imepita humu katikati au kuna wizi umepita wote umepita katikati hapa, chochote watuangalizie. Kama ni TBA utagundulika umetufanyia hujuma, utabeba msalaba wako. Kama ni Biko umekuta unatufanyia hujuma, utabeba na wewe utabeba na wewe msalaba wake. Mimi silei wabadhirifu na wahujumu. Haingii akilini jengo hili limechukua miaka mingapi? Miaka zaidi ya 3. Jengo hili moja tu miaka zaidi ya 3. Kwa kuchelewa kamilika kwa jengo hili, hata maendeleo yanayozunguka eneo hili pia yamechelewa.